Lakini kitu cha tofauti ambacho nimekiona kwake ni kwamba inawezekana ni mchezaji mzuri nje ya Simba. Maybe inawezekana ni mchezaji mzuri nje ya Simba. Nafikiri kwa idadi ya mechi ambazo amezicheza mpaka sasa hivi, inawezekana alikuwa na uwezo wa kudeliver kitu cha tofauti. Na mind you, hata kama ingekuwa ana siku ngumu kazini, haziwezi kuanzia kule Rwanda mpaka huku na hivi. Na very unfortunately kwake, Simba sio timu ya sijui, ngoja niweke vizuri hiyo ili tuelewane.
Jimalize.
Unamwekea vizuri Doumbia.
Najiweka vizuri mie ili navotoa hili darasa lielewe. Mimi binafsi Nazareti Upete, pasipo kushurutishwa na mtu, ninachokiona kwa Doumbia, inawezekana ni mchezaji mzuri sana nje ya Simba. Nilibahatika kutazama clips kadhaa, sikuwahi kumuona akicheza before, mpaka nilivyoona baadhi ya clips aliposajiliwa juzi kati, baadhi ya magoli aliyofunga. Na kuna siku nilishawahi kusuggest hapa kwamba watu wengi ni kama wanafuata tu takwimu za karatasi kwamba huyu ana goli 17, ana goli ngapi, lakini ukitazama hayo magoli yamepatikanaje, napo pia kunaweza kuwa ni hoja nyingine rahisi sana kuitazama. Ukiangalia anapurukushani, ana hekaheka kule mbele, lakini kwa mfano ile attempt aliyopiga ikagonga mwamba, inawezekana ali attempt vizuri, lakini kwa distance ile 1on1 na goalkeeper amepigaje duki, sina majibu sahihi sana. Kuna mpira mwingine mwamuzi aliamuru offside, lakini tayari alishaupiga ule mpira vibaya ukaenda nje. Attempts nyingi za kichwa zinazomlenga yeye anapiga wanaita defensive header more than attacking header. Kuna namna ya kupiga kichwa ili ufunge kulikoni kupiga kichwa ili uokoe, lakini yeye anaonekana zaidi kwenye defensive headers. So napata changamoto namna ya kumtetea Doumbia, kwa sababu hata kama tukisema tumpe muda, bahati mbaya kwa Simba hawatakuwa wakisubiri huo muda. Tuliona kwa Jonathan Sowah alivyoenda Simba mambo yalikuwa magumu, lakini kaenda Singida nafunga kila siku. Tumeona hata Selemani Mwalimu licha ya kwamba alikuwa anafunga, lakini bado alikuwa anaanzia bench sometimes. Tuliona wamekuja mastriker wengi kwa siku za hivi karibuni pale Simba. Nafikiri tangu kuondoka kwa Moses Phiri, Simba hawajapata striker haswa ambaye unaweza kusema walau anaweza kawa ana convert nafasi nyingi. Na hata Moses Phiri pia kuna wakati alikuwa analalamikiwa kwamba hafanyi vizuri sana. So ndio maana nashawishika kusema inawezekana Doumbia ni mzuri nje ya jezi ya Simba, lakini kumtetea kwa kile anachokifanya sasa hivi inahitaji wewe ndo uwe either Steve Barker ama wakala wa Doumbia. Kinyume na hapo ni ngumu sana watu kuweza kuelewa, kwa sababu watu wanahitaji matokeo na Simba si timu ya academy kwamba imekuja kumlea. Nimeona profile yake, umri wake hauzidi hata miaka 23. Inawezekana ni promising kwa huko mbeleni, sijui, lakini kwa kile ambacho tunakiona ndani ya pitch, kuna muda unamwona ni kama mchezaji ambaye anawapa urahisi zaidi madefender kuguard, kwa sababu wewe hata ukimpeleka mpira wa juu wana uhakika kwamba atapiga defensive header. Ukimpelekea mpira wa chini una uhakika kwamba atajiparapara mpira, watu watakuja kuucheza vizuri tu. Lakini labda kweli ni mfungaji, kwa sababu the way anavyosikitika akiukosa goli unaweza ukafikiri kwamba huyu ni swala la muda tu. Yaani unamwona mpaka analala chini as if huwa tayari ni tabia yake ya kufunga. So inawezekana anapitia kipindi kigumu kwa sasa, lakini maybe atakuja kuwalipa Simba kwa namna tofauti, lakini kwa ile ambayo wanampanga pale ni ngumu sana.
Mi sidhani kama kuna kitu Steve Barker anataka kuprove. Ninachofikiri ni kocha anajaribu kumpa dakika ili afanye hukumu. Huwezi kumhukumu Doumbia bila kumpa nafasi. Lazima umpe nafasi acheze, kama atayeyusha watu ndo unamhukumu, lakini ni ngumu kumhukumu mchezaji ambaye dakika ulizompa labda ni chache. Lakini sasa shaka yangu ni kwamba tuendako ni kugumu kuliko tulikoanza. Sio umenipata?
Nakuelewa vizuri.
Yaani hapa Simba kacheza mechi za ligi tu na intensity ya mechi zake ni kubwa kweli, lakini huko anakokwenda fixtures ndo zitakuwa ngumu. Msisahau kuna mechi za kimataifa zinaanza za ligi ya mabingwa.
Alafu atakuwa na mechi za ligi kama kawaida. So unajiuliza huyu mchezaji itafika mpaka huko atakuwa kwenye hali gani? So ni ngumu kumhukumu Doumbia pase, lakini kwa matarajio ya klabu sasa ukiyaona na alichokionyesha mpaka sasa Doumbia, ndio maana wengi wanamkatia tamaa. Personally mimi Doumbia nimebakisha mechi, wacheza mechi 4 Simba eh?
Yeah.
Nimebakisha mechi 3 tu mimi kwa Doumbia. Ili yani kwa sababu gani?
Ambazo unampa ili kama matarajio.
Unajua nachokiangalia mimi ni kitu kimoja. Licha ya kwamba kuna mechi ameanza, ziko mechi ametokea benchi. Sasa wewe huwezi kwenye mechi 7 Irene yetu kaniambia wewe mchezaji umeshindwa kuwa mchezaji unaanza nini kikosi cha kwanza. Tena mchezaji unaweza eneo la ushambuliaji kama Doumbia. Wewe ukishakuwa na mchango ambao mwalimu anaona unamnufaisha kwa maana ya mabao, unafunga, mwalimu kukupa nafasi kikosi chake cha kwanza na kuwa guarantee. Lakini kama unajiona huwezi kupata dakika za kucheza nyingi kwenye timu na unacheza eneo la ushambuliaji, ujue mwalimu umeshindwa kumshawishi. Kwa hiyo mimi tukifika bado mechi 3 tu nimebakisha, Doumbia nitajiondoa kwenye jopo lake la watetezi.
Mimi ni declare tu kwamba it's kwa mchezaji wa level hasa ya striker anapopitia kipindi kama hiki huwa namuonea huruma binafsi, huwa namuonea huruma. The same applies kama ilivyokuwa kwa baadhi ya wachezaji hapo nyuma, siwezi kuwataja kwa majina, lakini mshambuliaji yoyote anapopitia kipindi kama hiki huwa namuonea huruma kwa sababu wakati mwingine anajishughulisha na anafanya karibu kila kitu, ila mambo ndo hayakubali. Kwa mfano mchezo kabla ya huu, kuna mchezo mmoja alicheza huko mkoani, nafikiri ilikuwa dhidi ya Kagera Sugar ama ilikuwa dhidi ya Singida, mmoja kati ya michezo ya namna hiyo. Alijitahidi kufanya kila kitu, lakini hakikuwa kwenye mwendo ule. Sasa huku kujituma hauwezi ukadeclare tu kwamba anajituma peke yake, na angekuwa labda ni anawekewa tight marking hivyo kwamba watu muda wote wanatembea naye skin tight na ngozi ya mtu, ingekuwa shughuli. Lakini kwenye muda ambao anapata hata nafasi ya kucheza mpira, anapata nafasi ya kuwa included kwenye mchezo, alafu hadeliver kila anachokitoa, nafikiri hapo ndio changamoto. Kujibu swali lako la msingi, kwa nini mwalimu anaendelea kumpa nafasi ya kuanza? Najua uwanja wa mazoezi una sura tofauti kabisa. Yaani inawezekana mchezaji mazoezini anadeliver kwa kiwango cha juu sana ambacho kinampa hope mwalimu kwamba it's okay, huyu atakuja kufunga, ni swala la muda tu. Huyu atakuja kucheza, ni swala la muda tu. Inawezekana mwalimu akimtazama anaona hivyo, lakini ukija kwenye reality ama kwenye kile tunachokiona akicheza kinakuwa tofauti. Kuna mtu mmoja alishawahi kuniambia kuna mchezaji mmoja alikuwa anafanya kila kitu mazoezini, yani mpaka unaweza ukasema sasa kwa nini huyu asiwe anaanza kila siku? Lakini akifika kwenye match anaingia kitete, achezi kabisa yani. Ikifika siku ya mechi anasema anajisikia tumbo kuuma, sijui anajisikia ubaridi na vitu vingine vya namna hiyo. Ni baadhi ya vitu ambavyo huwezi ukavipata sehemu nyingi sana, lakini huwa vinakuwepo. Kwa hiyo hata kwa Doumbia inawezekana mazoezini ana deliver, inawezekana mazoezini anaonesha, na mimi naamini pia mwalimu hamtoi tu kwa sababu labda yupo pale Simba. No, naamini anamweka pale kwa sababu kuna kitu ambacho kwenye uwanja wa mazoezi anajaribu kionesha, lakini utofauti ni kwamba akifika ndani ya pitch inawezekana anapoteza confidence, inawezekana hata setup yake inakuwa ngumu kwa sababu anacheza kwenye pressure ya juu sana. At some point namuonea huruma, lakini swali ambalo linaweza likawa linabaki ni kwamba je, ataendelea kuvumiliwa mpaka lini? Kwa sababu mwisho wa siku Simba ni timu ya malengo. Leo tunavyozungumza, hii ni mechi ya 4 tu, unaona tayari gari lishawaka kwenye ligi, watu hawataki kuangusha alama. Tukienda hiyo mechi ya 5 mpaka pengine ya 10 hapo tayari kuna CAF Champions League. Unaendaje kumwamini kwenye mechi ya Champions League ikiwa kwenye ligi tu hawezi kufanya vizuri? Unawezaje kuja kumwamini kwenye wakati ambao utakuwa unacheza mechi back to back na watu tayari pressure ya ubingwa imeshaanza kuingia? Kwa sababu muda mzuri wa kumzoeza mchezaji na kumvumilia mara nyingi ni mambo mawili: ni either timu inapata matokeo wakati yeye hayupo, kwa hiyo anaendelea kuingia kwenye timu taratibu taratibu, hana pressure yoyote, ama yeye aingie mwanzoni hapa wakati timu inajaribu kucope. Otherwise angekuwa ameingia dirisha dogo, It was easy kwake kuweza kucope na mazingira. Tuliona walioingia dirisha dogo, hata kama hawakufanikiwa kucheza kwa kiwango cha juu ama kuingia kwenye kikosi, bado pressure haikuwa kubwa sana juu yao, kwa sababu walikuwa ambao wanaingia sehemu ambazo tayari kuna watu wameshacheza vizuri.
Sawa.
Unfortunately more kwa Doumbia ni kwamba anacheza kwenye eneo ambalo Simba walimleta kutafuta majibu. Ukichukua miaka 5 waliokosa ubingwa Simba, moja kati ya eneo ambalo limewasumbua ni ile eneo la striker wa kusimama. Kwa hiyo ukiletwa pale automatic watu watakujudge whether you like or not, na hawatakuhukumu kwa namna unavyocheza. Watakwambia in the past tulikuwa na Kagere, in the past tulikuwa na John Raphael Bocco, in the past tulikuwa na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Inawezekana Mugalu hakuwa mfungaji clinical kama Kagere, lakini vitu alivyokuwa anavifanya vilikuwa vinawasaulisha watu, na alishawahi kufikisha mpaka goli 15 akiwa na injury za mara kwa mara. Sasa leo ukicheza pale juu hauwezi ukapimiwa ikiwa utafunga magoli mawili ukasema kwamba it's okay, wewe ni mshambuliaji wa kati. Unajua why watu hawamzungumzi Ismail Mgunda, si yupo pale? Lakini watu hawamzungumzi kwa sababu hata kuletwa kwake haikuwa kwamba yeye ndo anaenda kutibu lile tatizo. Wanajua kwamba yule sio striker wa kwenda kutibu, alikuja kama backup.
Saidi ya fundi
Sasa kwenye ile backup watu hawawezi kuhukumu chochote. Ni sawa sana leo ukute pale Yanga watu wanamhukumu labda Selemani Mwalimu, itakuwa labda tu ni kwa sababu za siasa za usajili zilizotumika and so whatever, lakini in fact kama nazungumzia mpira, watu watamtazama Shalulile kuliko mtu yoyote. Yule jamaa mwingine hajafunga, yule ustadhi yule wa Saudi Arabia, si ndio?
Sheikh Toure
Mpaka sasa hivi hakuna anayemzungumza, ni kwa sababu anayetazamwa pale ni Peter Shalulile. Ukiletwa kama backup ama ukiletwa kwenye mtazamo ambao wewe ni backup, no one cares. Yanga pale kuna wachezaji wengi wameingia kwenye hii kipindi, hasa wazawa hawa, lakini hakuna anayezungumza kwa sababu timu inafanya vizuri, timu inapata matokeo na wao wanapata muda wa kuingia kwenye kikosi taratibu. Lakini tofauti na Simba, ukiletwa kusimama pale juu kama striker kilungu, watu wanataraji makubwa kwa sababu waliokuwepo hapo nyuma walishawahi kufanya vitu vikubwa pale. Unaanikwa kweupe tu. Very unfortunately pia Simba wanatengeneza nafasi nyingi, yaani wanakuonesha kwamba wewe sasa ndo una changamoto. Tazama kwa mfano mipira anayoitanguliza Chama, yaani hakuna mchezaji creative kwenye eneo la midfield mpaka sasa hivi, ukiachana na hawa ambao labda hawajacheza, lakini wale ambao wanacheza kila siku tunaona na wale ambao wameshacheza mpaka sasa hivi, hakuna mtu anaweza kuzungumza creativeness ukamwacha Chama, no way. Lakini Chama yupo kwenye timu, Doumbia yupo kwenye timu. It's a matter of time. Sijui ni mwalimu ambaye anaona zaidi kwenye uwanja wa mazoezi, lakini kumtetea ni ngumu and sometimes I feel so sorry for him kwa sababu hakutakuwa na muda mwingine wa kumvumilia, and you approach that January is coming. Angalia fixture ya Simba, watakupa nafasi mechi gani? Wakitoka Malawi wana Geita Gold, wana Azam FC, unapewa nafasi wapi hapo? Wakitoka kwa Azam FC wana mechi moja, Yanga huyo hapo, unapewa nafasi kwa nani? Na kwa kawaida ukishamaliza mechi ya dabi, whether umefungwa ama umeshinda, watu hapo ndo mbio za ubingwa sasa zimeshika hatamu.
mchangano.
Nani ambaye atakuvumilia akupe muda? So I feel sorry for him, lakini zaidi wanaweza kawa wanamtesa sana mwalimu Steve Barker kwenye kuhitaji ama kwenye kudeliver kile ambacho alikuwa anakihitaji.
Sawa sawa. Alitoa kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea sasa, especially pressure iliyopo kwa Doumbia.
Mimi nina shida na aliyemleta Doumbia. Mimi sina shida naye tena.
Doumbia huna shida naye?
Mimi sina shida naye kwa sababu wachezaji kuja huwa na kufeli inatokea, lakini mimi nina shida na aliyemleta Doumbia, na nina shida naye kwa sababu kwa nini unasajili striker mmoja katika sehemu ambayo nyinyi mlikuwa mnajijua mna shida ya muda mrefu? Ni hapa nitajieni, tangu Simba ameondoka Bocco na Mugalu na Kagere, Simba lini imewahi kupata striker mzuri? Haijawahi. Siku zote walikuwa wanajaribu tu, lete mzungu, haya akaja Jobe, Fred Michael Koublan, sijui nani mwingine alikuja hapa, striker gani mwingine alikuja, yaani hivyo hawajawahi kupata striker. Kwa hiyo ni tatizo ambalo unaona Simba wako nalo muda mrefu.
Utaja Jobe.
Kuna muda unaweza ukawa unamlaumu kweli mchezaji hawapi matokeo, sawa, it's fine, lakini nani sasa aliyesajiliwa kwa ajili ya kuipa timu matokeo kwenye hilo eneo? Hilo ni swala ambalo lazima watu wanatakiwa wafikirie nje ya box.
Sawa, nyinyi mnamlaumu Doumbia, mimi wala sina shida. Ni kweli hajafunga mpaka hivi sasa na haonekani kama ana hizo dalili za kufunga, lakini turudi nyuma tujiulize, nani aliyemleta Doumbia akashindwa kusajili washambuliaji wawili ambao wangeweza kuja kuwa garantii ya Simba, kwa sababu huwajui mastreka unaowasajili watakuja kukupa nini. Unawezaje kusajili mchezaji mmoja? Haya ndo kama yule Doumbia, vitu vimebuma mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tatizo la Simba walosumbuka nalo miaka 5 iliyopita mpaka leo wanasumbuka nalo tu, hawana mshambuliaji. Kila dirisha la usajili wakiingia kusajili wanaleta wachezaji ambao hawaji kufanya vizuri, na ndio maana mimi kwangu ukiniuliza, ukiacha masuala ya kinidhamu na mambo mengine, Jonathan Sowah alikuwa ni mshambuliaji bora kuliko hawa washambuliaji wanaowaleta. Kwangu mimi ukiniuliza, kwa namba inawezekana alikuwa sio daraja la kucheza Simba kama mchezaji namba moja. Nani huyu Tegis Momanyi, Singida amemsajili yule mshambuliaji, alikuwa na msimu mzuri ule wa msimu uliomalizika. Lakini kama haitoshi, wapo washambuliaji wengi. Yaani wewe umeshindwaje kusajili mastreka kutoka nje huko wengine? Yaani nafasi ya Simba ukishaona umeleta wachezaji wawili watatu hawajawa na impact kwenye eneo lile, basi msimu unaokuja leta competition, mlete mshambuliaji, leta washambuliaji wako wawili wa kigeni ambao wana uwezo. Utaona lazima kuna mmoja angeweza kukupa kitu, lakini hii unaleta mshambuliaji mmoja alafu ulitegemea Selemani Mwalimu au sasa hivi Mgunda eti ndo aipe Simba mafanikio mechi za kimataifa, ni uongo.
Kwa changamoto ilianzia kwenye kuleta mshambuliaji mmoja
Na kimataifa ukutana na matimu yanayocheza kwenye low block, hutasikia raha kuwa na false nine wako Mpanzu. Tu kama false nine hakuna namna.
Wanaenda nani Malawi kesho kutwa tu.
Wana mechi moja na ya ligi imebaki au kabla ya kuondoka.
Moja au mbili.
Hazifiki mbili.
Kwa hiyo inabidi wamtumie tu Mpanzu kama false nine. Yaani huo ndio ukweli. Ukutana na watu wana quality. Yaani una mabeki unacheza na timu ambayo mabeki wake wanacheza. Tafuta striker mzee.
Na kule timu tayari jua ishaingia kwenye, nafikiri sasa inaenda kwenye raundi ya pili.
Mimi Simba kupenya wanaweza wakapenya, hilo sina shida nalo. Ila mimi najua Simba issue yao sio kuingia hatua ya makundi, kwa sababu makundi sio story kwa Simba kucheza. Wakishafika makundi mule inakuwaje?
Ila Chisano,
Hapo ndo tunarudi pale pale. Januari Simba anasajili tena.
Chisano, umesema shida si kupenya. Jana ulikuwa unafuatilia mechi, umetazama mechi vizuri kabisa mpaka dakika ya 70 hakuna goli. Huoni kama ni hatari kama kocha ataendelea kuwa na msimamo wake wa kumtumia Doumbia, especially kwenye mechi hizi za
So, unajua wakati mwingine sio kwamba anapenda, sio kwamba yeye anapenda.
Hasa kwa sababu sio kesi ya Doumbia tu.
Kwa mfano wewe unaye Mpanzu, hichi kitu na leo narudia tena, ukishajijua kwenye timu yako una wachezaji wazuri ambao wanaweza kuamua mechi, sio lazima kila mechi ambayo unaona haihitaji matumizi makubwa ya nguvu na akili zao uwatumie. Kwa mfano jana Anicet kaanzia benchi, Mpanzu kaanzia benchi. Sio kwamba mwalimu alipenda, no, lakini alitakiwa kuja na aina nyingine ya kuingia uwanjani, kwa sababu unakumbuka kwamba huyu mwalimu wa Mpanzu na Anicet Oura ndo anawahitaji zaidi wawepo fiti yani. Kwa hivyo kwanza na Doumbia sio kwamba anampenda sana, hapana, ni kwamba anawatunza Mpanzu kina Anicet yao kwa ajili ya matumizi ya mechi zijazo.
Sawa sawa.
Na ndio maana jana Libasegee kutoka ilikuwa mbinde kwa sababu timu haikupata goli. Kwa hiyo ilibidi alazimike aendelee kumtumia tu. Lakini ilipofika timu ameona sasa hapa tumeshapata goli moja tunaweza kutunza ushindi, akafanya mabadiliko ya kuwatoa wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi kwangu kocha anamchezesha Doumbia sio kwamba anapenda. Yaani yeye mwenyewe ukimuuliza atakwambia kuna wakati inabidi mimi Mpanzu nimpumzishe ili akiingia tu kama jana awe yuko fresh ana kasi ana nini, alafu nataka kumtumia mechi ijayo, yani akiwa yuko fit.
Yeah.